Naam, na mabingwa wa kombe la Sakaja mwaka 2024 Githurai All Stars ni miongoni mwa timu zilizozawadiwa leo baada ya kuandikisha matokeo bora katika makala ya pili ya kombe la Sakaja ambayo yalimalizika hiyo jana katika uwanja wa Dandora.
Ya Githurai ilitawaza mabingwa mwaka huu baada ya kujipatia ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kawasaki na kujipatia zawadi ya shilingi milioni 3, huku mlinda lango Ismail Nedi Otieno akishinda tuzo ya mlinda lango bora kwa shilingi 100,000. Kawasaki iliyomaliza ya pili na kujipatia shilingi milioni 2, huku nahodha wao Albert Sande akituzwa shilingi 200,000 baada ya kutajwa mchezaji mwenye dhamani zaidi. Timu ya South Sea Rangers ilitia kibindoni shilingi milioni 1, nayo Shauri Moyo iliyomaliza ya nne ikipokea shilingi 200,000 na 50,000. Jamain Hamati mwenye umri wa miaka 17 alishinda tuzo ya mchezaji chipukizi bora. Benjamin Musyoka aliongoza kwa ufungaji wa mabao baada ya kufunga mabao 14 na kujipatia shilingi 100,000. Kwa upande wa kinadada, timu ya Shrinkpad Starlets iliyoshinda taji ya mwaka huu ilipokea shilingi milioni 1, ilhali South Sea Queens ikazawadiwa shilingi nusu milioni, nayo Nairobi Starlets iliyomaliza ya tatu ikipokea shilingi 250,000.
Sasa next year sijui mtafanyaje, because quarter mtapigia Kangemi, semi mpigie sijui Woodley, ya madem tufanyie Dandora, finali City Stadium, zote ziwe safi safi.
Akiongea kwenye sherehe za kufunga rasmi mashindano hayo, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja alisema kuwa alifurahishwa na hali ya mchezo wakati wa mashindano hayo ambayo yananuia kuboresha hali ya soka humu nchini.
Ni do mingi, mimi nashukuru, na hiyo ni do unaweza amua upeleke kwingine, ujifanye vitu zako ama uweke, tumesema ni ya vijana wa Nairobi. So today mine is very short, ni kusema tu asanteni. Asanteni.
Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.